Karibu na tuianze ibada yetu hii takatifu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Njoni kwa mponya, njoni leo, sikilizeni neno lake, anapenda
Kutubariki, atuita njooni. Kweli tutaona furaha tukifika kwenye raha kuu, tukisafishwa.
Ya siku ya Bwana leo Zaburi ile sura 68 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 5. Zaburi sura ile ya 68 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 5.
Mute hizo mic. Namba 5, namba 6 na 7. Zimute.
Tunasoma kwa kuongezana Zaburi sura ya 68 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 5. Mungu huondoka, adui zake wakatawanyika, nao wamchukiao hukimbia uso wake. Bali wenye haki hufurahi na kushangilia uso wa Mungu, na hupiga kelele kwa furaha. Tusome pamoja. Baba wa yatima na mwamuzi wa wajane, Mungu katika kao lako takatifu. Na tuombe. Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe. Tunaomba utujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi, tumsujudie, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba ahuishe roho na miili yetu, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi. Hivyo basi tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi kwa jambo la kwanza. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi ni mkosefu dhaifu na kusongeza ya dhambi na ungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda, na ukasilisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata mbinguni. Lakini sikutia dhambi zangu. Nisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, mshike mwenyewe mpya.
Mungu Mwenyezi Baba wa rehema ametuhurumia akamtoa mwana kwa pekee akatufia pale msalabani. Nami na
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Furahi sana e binti Sayuni, piga kelele binti Yerusalemu.
Katika amani. Ee Bwana, tunaomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. Ee Bwana, tunaomba wote wanaingia nyumbani mwako wanaokuabudu na kukusifu. Ee Mungu, utusaidie, utuokoe, uturumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Mungu atukuzwe pekee, shukrani zitolewe sababu ya rehema kuu aliyotutendea. Mungu atupenda sana, sababu hii ametupa kutengemana vema. Bwana akae nanyi. Leo ni siku ya Bwana ya pili katika Majilio, Advent. Neno kuu, changamkeni mkombozi yu karibu. Aya siku inasema, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Tuombe. E Bwana Mungu, twakuomba utusafishe mioyo yetu kwa huruma yako iokoayo uwe ndani mwetu. Mwanao atuwezeshe kumtumikia na apate makao kwetu yanayompendeza. Kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Sikilizeni neno la Mungu la siku ya Bwana leo kama lilivyoandikwa kutoka kile kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 67 hadi ule mstari wa 75. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari ule wa 67 hadi ule mstari wa 75. Karibu msomaji.
Tasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu, akatabiri akisema, atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwaombea. Ametusimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi mtumishi wake, kama alivyosema tangu mwanzo kwa kinywa cha manabii wake watakatifu. Tuokolewe na adui zetu na mikononi mwao wote wanaotuchukia, ili kuwatendea rehema baba zetu na kulikumbuka agano lake takatifu, uwapo aliwaapia Ibrahimu na baba yetu, ya kwamba atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu, kwa utakatifu na kwa haki mbele zake siku zote. Na hii neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Sikilizeni tena neno la Mungu la siku ya Bwana leo kama lilivyoandikwa kutoka kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 11. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa kutoka kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 11. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu, Hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si wa usiku wala wa giza, bali basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Maana walalao usingizi hulala usiku, pia na walewao hulewa usiku. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo, na chapeo yetu iwe tumaini la wokovu. Kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye, kwamba twakesha au kwamba twalala. Basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake, vile vile kama mnavyofanya. Na hili ndio neno la Mungu. Tukiri pamoja imani yetu ya Kristo na Kristo wote ulimwenguni, imani ya mitume. Tukiri tukisema: Muumba mbingu na nchi, namwamini Yesu Kristo, mwana wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuka kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kusimama pia. Nilete tanzia moja. Naomba nilete tanzia moja siku ya leo. Mkristo mwenzetu Elieza wa jumuiya ya Sayuni amefiwa na mama yake mlezi huko Bukoba, na mazishi yatafanyika huko leo tarehe 7 ya mwezi wa 12. Sisi sote tuungane pamoja tuimbe wimbo namba 372, Tegemea mpaka kufa. Wimbo namba 372, Tegemea mpaka kufa. Tegemea mpaka kufa, utapata wokovu. Bwana Yesu ni Mwokozi, yeye anakupenda. Uje, uje kwake, sikawie, yeye akuokoa. Njoo upesi, njoo upesi, fika kwa Bwana Yesu. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, nasi asubuhi ya leo tunasogea mbele zako e Bwana na kushukuru Mungu kwa sababu umetupa neema hii, tumeweza kuiona hata siku ya leo e Bwana. Asante Yesu Kristo mwana Mungu hai. Muleta mtoto wako mpendwa wetu Kristo mwenzetu katika jumuiya ya Sayuni ambaye amefiwa na mlezi wake huko Bukoba. Mungu nakusihi kamwangalie kwa macho ya huruma, kamtulize Bwana Yesu. Wewe tu ndiye unayeweza, wewe tu ndiye mweza yote. Asante Yesu Kristo, umemuondoa ndugu yetu mpendwa wetu katika ulimwengu huu e Bwana. Tunaomba waendelee kuwa faraja katikati yao, wafariji kwa neno lako la uzima. Neno lako Bwana likawe taa ya miguu yao. Neno lako Bwana likawe mwanga. Neno lako Bwana likawe baraka. Maana umesema katika maandiko yako matakatifu ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, hujaa taabu. Kweli Bwana, maisha yetu yanapita. Tunaomba neema yako Bwana Yesu. Na umesema hakika mwanadamu atakufa na kila nafsi itaonja mauti. Kweli Bwana Yesu, hapa hatuna mji unaodumu. Sisi ni wageni, sisi ni wasafiri. Sisi matoleo siku ya leo kama ifuatavyo kwenu na kwetu. Takuwa na matoleo ya siku ya leo kama ifuatavyo. Takuwa na matoleo aina tatu za matoleo. Toleo letu la kwanza itakuwa ni shukurani ya fungu la 10 na malimbuko, sadaka za siri na nadhiri, shukurani ya wiki. Toleo letu la pili itakuwa bahasha zetu zote, ahadi, jengo, utumishi dayosisi, kutunza watumishi, usharika wetu. Na toleo letu la tatu itakuwa shukurani ya pekee kwa Wakristo wote. Kumbuka kwamba leo ni mwanzoni mwa mwezi, nahitaji sisi sote kama kawaida yetu tumshukuru Mungu wetu kwa ajili ya mwezi huu uliopita na mwezi huu ambao tunaanza. Kwa hiyo niwakaribisha sana Kwenye shukurani ya pekee, kila mmoja atapata bahasha ya shukurani ya pekee. Naomba tena nirudie, nilete kwenu matoleo siku ya leo kama ifuatavyo ya tarehe 7 ya mwezi wa 12 mwaka 2025, ikiwa ni Jumapili yetu ya kwanza. Tutakuwa na matoleo aina tatu za matoleo. Aina ya kwanza itakuwa ni fungu la 10 na malimbuko, sadaka za siri na nadhiri na shukurani ya wiki. Toleo letu la pili itakuwa bahasha zetu zote, ahadi, jengo, utumishi dayosisi, kutunza utumishi usharika wetu. Na toleo letu la tatu itakuwa ni shukurani ya pekee kwa Wakristo wote. Kwa hiyo niwaombe sana sana, kama utakuwa na changamoto uweze kuwasiliana na wazee au uongozi upate bahasha. Utakapofika basi ule muda, tumshukuru Mungu wetu. Leo ni siku ya pekee ya kumwambia Mungu asante kwa mambo yote aliyotutendea. Tunapokwenda kujiandaa kwa ajili ya sadaka zetu siku ya leo, tutaimba, tutamsifu Mungu wetu wimbo namba 2. Wimbo namba 2. Tunapojiandaa kwa ajili ya sadaka mbalimbali, tutamwimbia Mungu wetu wimbo namba 2. Hosiana Mesia, aingia mjini kwake, fagieni popote,
Fagieni popote, zipambeni njia zote, tandikeni maua, aingie na shangwe. Hosiana Mwokozi, njoo twakungojea Bwana, tumepamba mioyo, twakukaribisha kwetu, tunakufungulia milango ya mioyo. Hosiana e shujaa, utusaidie sisi, tuwe wako kwa kweli, tukutumikie vema, kwani utakubali watu wasiokutii. Hosiana Mfalme mkuu, uingie kwetu ima, uliyebarikiwa, uingie mlango wetu. Hosiana karibu, Bwana njoo, haleluya.
Tutatanguliwa neno la shukurani kutoka Zaburi ya 92 mstari wa kwanza hadi ule wa pili. Neno la Mungu linasema, ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, e uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Amen.
Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, Bwana wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, asubuhi ya leo tunasogea madhabahuni pako e Bwana, ikiwa leo ni Jumapili yetu ya kwanza ya tarehe 7 ya mwezi wa 12 ya mwaka wa 2025. Tunasogea madhabahuni pako Bwana Yesu kukushukuru kwa upendo wako wa pekee, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Asante kwa kuwa ni mwema, tena wewe ni mwaminifu na wa haki, na ahadi zako Bwana Yesu ni za milele na milele. Na amesema mshukuruni Bwana kwa maana yeye ni mwema. Tukuimbie sifa na utukufu, maana wewe umetukuka sana. Asante Jehova.
Sante Rama Shama Shaddai, sante uliye ngao yetu, na waleta watoto wako wote mikononi mwako, ambao asubuhi ya leo watasogea kwenye madhabahu yako hii kuleta shukurani zao, kukushukuru Mungu kwa matendo makuu. Baba wabariki, Baba walinde, Baba watunze. Watasogea madhabahuni pako siku ya leo Yesu, wakikumbuka ukuu wako na uwezo wako. Tunapoanza mwezi huu wa 12, wataleta shukurani ya fungu la 10 na malimbuko. Mungu kawabarikie, Mungu kazipokee sadaka zao. Wataleta sadaka za siri na sadaka za nadhiri. Baba ukapokee e Bwana, kaonekane Yesu Kristo, uwapiganie Bwana Yesu, walinde, uwatunze Bwana Yesu. Tena watasogea tena madhabahuni pako asubuhi ya leo, wataleta shukurani ya wiki. Mungu wabariki, Mungu walinde, wala usiwapungukie, kawape neema na baraka. Yesu, endelea kujifunua katikati yao, tenda miujiza e Bwana kwa ajili ya sadaka hizi ambazo watoto wako watakutolea asubuhi ya leo. Tena watakuja madhabahuni pako kwa unyenyekevu ulio mwingi, wataleta sadaka zao, wataleta ahadi, wataleta jengo, wataleta utumishi dayosisi yetu, na wataleta pia kutunza watumishi katika usharika wetu huu wa Agape Kahama. Baba wabariki, Baba walinde, wakutolee katika roho na kweli, wakujue kwamba baraka zako Bwana ni kuu, wakijua kwamba wameweka ahadi na mwaka huu unaisha. Mungu nakusihi kila mmoja umguse, kila kweli. Mungu wetu tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Wataleta tena sadaka zao, shukurani ya pekee kwa Wakristo wote, kanisa zima. Bwana, siku ya leo tutakushukuru Mungu kwa upendo wako wa pekee, tunakushukuru kwa matendo makuu ya mwezi uliopita wa 11, na tunapoanza mwezi huu wa 12. Maana yake Bwana lazima tuseme asante, na wamesema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za milele. Tunakushukuru Mungu asubuhi ya leo. Asante Bwana Yesu. Pokea shukurani ya pekee, pokea ahadi, pokea jengo, pokea utumishi dayosisi, pokea kutunza watumishi usharika, pokea fungu la 10 malimbuko na fungu la 10 pamoja na sadaka za nadhiri na sadaka za siri na shukurani ya wiki. Watoto wako watakutolea kwa moyo wa kupenda, tena kwa moyo wa hiari, tena kwa moyo wa furaha. Watatoa vitu vyao vya thamani. Mungu wabariki, Mungu walinde, ukabariki na vyombo vyao vya usafirishaji viendelee kufanya kazi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mungu ukabariki vyombo vyao, ukavibarikie Bwana Yesu. Wengine wanahitaji waongeze vyombo vya usafirishaji. Mungu wabariki, waonekanie, waongeze e Bwana. Neno lako Bwana Yesu likawe taa ya miguu yao, neno lako likawe mwanga wa njia zao, neno lako liwamulikie e Bwana, maana wanakutolea katika roho na kweli. Uwabariki Bwana Yesu. Wengine wanahitaji waongeze mashamba yao, Mungu wabarikie. Wengine wanahitaji mashamba yao yaendelee kustawi vizuri zaidi e Bwana, uwabarikie Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Baba, wengine wanahitaji waongeze maduka, wapanue. Mungu wabariki, waonekanie. Wengine wanahitaji biashara zao Bwana ziendelee kuchanua vizuri, ziendelee kufanya kazi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mungu wabariki, Mungu walinde, Mungu wapiganie, Mungu watetee, usimwache hata moja wala usimpungukie. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wajalie neema na baraka. Mungu, asante Yesu Kristo, uwe pamoja nao, siwaache watoto wako hawa, wape neema na baraka. Na amesema mtapokea baraka wanangu, mtapokea baraka mjini, mtabarikiwa, mashambani mtabarikiwa. Wengine wanahitaji mifugo yao, e Bwana, iendelee kuzaa maradufu. Mungu ukabariki mifugo yao, iendelee kuzaa maradufu Bwana. Asante Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tuguse watoto wako, utulinde Bwana Yesu, na kuletea sadaka iliyo njema, sadaka iliyotukuka mbele za uso wako Yesu. Kila mmoja umbariki, kila mmoja umlinde, kila mmoja muonekanie. E Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amuombea baba yule, amweka mikononi mwako, ile roho ya kusita sita juu yake na inyamazisha kuzimu, ishindwe na ikanyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Damu yake ya thamani ya Bwana iwe pamoja naye. Namuombea mama yule, umbariki, mlinde Bwana Yesu. Ile roho ya kusita sita kwa yule mama na yapisha kuzimu, ishindwe na ikanyamaze kimya, haina mamlaka yoyote wala fungu lolote, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Mbariki Bwana Yesu. Na waleta vijana wetu wa kike na wa kiume, wakubwa kwa wadogo, uwabariki, walinde, watunze Yesu Kristo, pamoja na watoto wetu e Bwana, uwape neema na baraka, wakutolee katika roho na kweli. Asante Yesu Kristo. Nami namnyamazisha yule adui alaye nafaka zao, alaye biashara zao, alaye maduka yao, alaye mifugo yao, na isambaratisha kuzimu. Kuna vikao vilivyowekwa kwa ajili ya sadaka ya asubuhi ya leo, na vinyamazisha kuzimu, na watakapokaa vikao wasielewane wala wasipatane. We shetani, usikie kule uliko kuzimu, huna fungu lolote wala sehemu yoyote juu ya sadaka za siku ya leo, juu ya watoto wako watakao kutolea katika roho na kweli. Mungu asante, wewe ni mwema, tena wewe ni mwaminifu. Nawe unasema tazama nasimama mlangoni.
Sikia sauti yako. Mungu nakusihi, watoto wako wasikie sauti yako, watoto wako wasikie baraka zako. Ee Bwana, uwabarikie, walinde, utunze, wala usiwapungukie, ukawape neema na
Kila sadaka ya Bwana Yesu ambayo inahitaji
Sikiliza hizo.
ukaionekanie, wala usiwache watoto wako, wala usiwapungukie, kawajalie na baraka.
Imekata huko. Imerudi ya kawaida.
Asante kwa kuwa umesikia maombi yetu haya. Wewe Mungu utatenda na utajibu sawa sawa mapenzi yako. Ni katika jina la Mungu Baba.
Tena
Anafanya tena na tena,
anafanya tena na tena,
nina ushuhuda
nina ushuhuda
huyu Yesu
huyu Yesu kweli anafanya.
Neno la Mungu linasema katika maandiko yake matakatifu katika kitabu kile cha Zaburi, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, na kando ya maji ya utulivu huniongoza. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinue uso wake, na Bwana na awape amani yake ninyi nyote. Bwana awabariki awalinde tangu sasa na hata milele. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni mshukuruni Mungu wenu, kisha nendeni kwa amani ya Bwana, na Yesu awabariki sana.
anafanya tena na tena, anafanya tena na nina ushuhuda
Nina ushuhuda
huyu Yesu, huyu Yesu
huyu Yesu kweli anafanya,
anafanya tena,
anafanya tena na tena, anafanya tena na tena,
Asanteni sana. Niwaalika wale wote wanamshukuru Mungu wao shukurani ya wiki. Shukurani ya pekee tutatoa mwishoni mara baada ya mahubiri. Ikiwa leo ni siku yetu ya kumwambia Mungu asante, ni sasa ni shukurani ya wiki, sio shukurani ya pekee. Shukurani ya pekee tutatoa baadaye. Sasa ni shukurani ya wiki. Karibuni wote naye mshukuru Mungu kwa ajili ya shukurani ya wiki. Karibuni sana.
anafanya tena na tena, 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 tena na tena,
anafanya tena na tena, anafanya tena na tena,
anafanya tena na anafanya tena na tena,
anafanya tena na tena,
anafanya tena na tena, anafanya tena na tena na tena.
anafanya tena na tena, anafanya tena na tena,
Huyu Yesu anafanya tena na tena.
anafanya tena na tena.
Neno la Mungu linasema katika maandiko yake matakatifu katika kile kitabu cha Zaburi, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili za Bwana ni za milele. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake, na Bwana na awape amani yake ninyi nyote. Bwana awabariki awalinde tangu sasa na hata milele. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni mshukuruni Mungu wenu, kisha nendeni kwa amani ya Bwana, na Yesu awabariki na kuwalinda.
Ahadi zake kweli, ahadi zake kweli, ahadi zake, ahadi zake kweli, ahadi, ahadi zake kweli, ahadi, ahadi, ahadi zake kweli.
Kanisa, Bwana Yesu apewe sifa. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya baraka zake nyingi. Shangilie Bwana Yesu kwa ajili ya ukuu wake ulio mwingi. Asante sana. Naomba sasa Kanisa, Bwana Yesu apewe sifa. Praise, mtabaki mahali hapo hapo sasa. Tutamshukuru Mungu wetu kwa ajili ya shukurani ya wiki. Wale ambao tukufika madhabahuni pa Bwana tuweze kumtolea Mungu wetu, tumwambie asante. Praise, mtaendelea kumsifu Mungu wetu, tuwe tunaleta shukurani zetu za wiki kwa Wakristo wote. Karibuni sana, tuendelee kumshukuru Mungu wetu. Karibu Praise, muendelee kumsifu Mungu wetu na tuweze kutoa sadaka zetu za shukurani ya wiki. Karibuni sana.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa oh, ainuliwe, ainuliwe
Mungu wetu leo,
ainuliwe
Bwana wa mabwana, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana,
ainuliwe, ainuliwe, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, apewe sifa Mungu wetu leo, apewe sifa Bwana wa mabwana, apewe sifa.
Mungu wetu leo, apewe sifa Bwana wa mabwana,
Oh, apewe sifa
Mungu wetu leo,
apewe sifa
Bwana wa mabwana,
apewe sifa
Mungu wetu leo, apewe sifa Bwana wa mabwana,
apewe sifa Mungu wetu leo, apewe sifa Bwana wa mabwana, apewe sifa.
Mungu wetu leo, apewe sifa Bwana wa mabwana,
Oh, apewe sifa
Mungu wetu leo,
apewe sifa
Bwana wa mabwana.
Tunakuinua Bwana, tunakuinua leo,
Tunakuinua Bwana, tunakuinua leo,
tunakuinua Bwana, tunakuinua leo,
tunakuinua Baba, tunakuinua leo,
tunakuinua Bwana, tunakuinua leo,
tunakuinua Bwana, tunakuinua leo,
tunakuinua Bwana, tunakuinua leo.
tunakuinua Bwana, tunakuinua leo.
Makofi ya juu kwa Yesu, juu, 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 juu. Haleluya! Sijasikia shangwe kwa Yesu. Tunakuinua Bwana, tunakuinua leo,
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 tunakuinua Bwana, tunakuinua leo.
Haleluya! Shangwe kwa Yesu.
Asanteni sana. Naomba sasa kwa tuna mshukuru Mungu wetu kwa ajili ya mwezi huu. Naomba tuketi sasa tunapokwenda mbele za Mungu kumtolea Mungu wetu sadaka zetu, sadaka zetu kwa njia ya bahasha. Tutaimba wimbo namba 10. Namba 6, namba 6. Samahani, tutaimba wimbo namba 6. Tunapokwenda kumshukuru Mungu wetu kwa njia ya bahasha zetu, tutaimba wimbo namba 6. Namba 6 tutamwimbia Mungu wetu tunapotoa sadaka zetu za bahasha zetu. Wa Kristo iwekeni mioyo
Tayari, Yesu
Ijaze kila bonde, milima ipunguzwe mioyoni mwenu, ukiwa mnyenyekevu, wapendwa na Mungu, ukiwa na kiburi utaangamizwa. Ukimtumikia Mungu kwa mwendo mwema, umpendezao yeye, Yesu akupenda. Ujiweke tayari iliye maskini. Yesu siku hizi kwa neema yako uingia moyoni, ukinijia sasa mimi nitakusifu kwa kinywa na moyo.
Wapendwa washirika, Bwana Yesu apewe sifa. Tunapokwenda sasa kwa ajili ya kumtukuza Mungu wetu na kumsifu, na mara baada ya hapo watoto wetu watakuja madhabahuni pa Bwana. Tusimame wote tupate sifa moto moto. Kwa ufupi sifa, mara baada ya sifa praise mwalete watoto wetu kwenye madhabahu hii. Naomba tusimame wote kanisa, naweza kusimama, simama tupate sifa moja moto moto. Tumsifu Mungu wetu. Naruhusiwa kumchezea Bwana, naruhusiwa kumwambia Mungu asante. Karibu walioandaliwa kwa sifa, karibu sana, tumsifu Mungu wetu.
Shangwe kwa Yesu. Haleluya. Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni
Waliona wema wa Bwana wamshangilie. Haleluya. Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa nasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa nasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni
Bwana wewe,
Ebeneza, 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 wewe ni
Bwana wewe,
Ebeneza, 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 wewe ni
Bwana wewe,
Ebeneza,
Na asanteni sana kanisa, naomba tuketi sasa. Praise walete watoto wetu wa shule ya Jumapili wafike mahali hapa. Kama una mtoto mahali hapo, basi tunaomba mlete mahali hapa. Leteni watoto wetu. Praise msoge.
Tembea nasi, oh tembea nasi, oh tembea nasi, twakuomba Bwana, tembea nasi,
Tembea nasi, tembea nasi,
oh oh
tembea nasi, twakuomba.
Bwana, tembea nasi,
Tembea nasi, oh tembea nasi, oh tembea nasi, twakuomba.
Bwana, tembea nasi,
Tembea nasi, oh tembea nasi, oh tembea nasi, twakuomba.
ukae nasi, oh ukae nasi, oh ukae nasi, Bwana Yesu, Bwana ukae nasi, ukae nasi, oh ukae nasi, oh ukae nasi, Bwana ukae nasi.
Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, Bwana wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, asante hata kwa ajili ya baraka hizi ambazo unaendelea kutupa. Na umesema katika maandiko yako matakatifu ya kwamba waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Kweli Bwana Yesu, watoto hawa ufalme wa Mungu ni wao, e Bwana. Na waweka mikononi mwako watoto wetu hawa tutakapokwenda darasani kujifunza kwa amani. Yesu, nakusihi pamoja nao, naombea na walimu wao watakaowafundisha na kuwaelekeza. Yesu, endelea kujifunua katikati yao, kawape neema na baraka, e Bwana. Mkono wako Bwana we juu yao, uso wako Bwana utembee pamoja nao, usiwaache watoto wako hawa. Nami nawaweka mikononi mwako, nawafunika kwa damu yako ya thamani, nawawekea ulinzi e Bwana kila mahali e Bwana, mbele na nyuma, kushoto na kulia. Baba wabarikie, Baba waongoze, usiwaache Bwana Yesu, wala usiwapungukie. Na kusi Roho Mtakatifu wewe ukae ndani yetu, endelea kujifunua katikati yao, wape neema na baraka Bwana, wafanye chombo kiteule, chombo kitakatifu takapokwenda kujifunza Yesu, wajifunze kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Baba yetu na Mungu wetu, wewe peke yako unastahili sifa, peke yako unastahili kuabudiwa, peke yako unastahili kutukuzwa. Neema yako Bwana iwe pamoja nasi na mchana mzima wa leo naweka mikononi mwako. Wabariki, walinde, watunze, usiwaache wala usiwapungukie, wajifunze kwa amani. E Bwana, fuata maelekezo ya walimu wao. Yesu Kristo wafanyie kazi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Bariki na walimu wanaenda kuwafundisha siku ya leo, nami nawaweka mikononi mwako, walinde, watunze, wape neema na baraka. Asante Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, maana wewe umesikia maombi yetu haya, na Mungu utatenda na utajibu sasa na mapenzi yako. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Pokeeni baraka zake. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinue uso wake na Bwana awape amani yake ni yote. Bwana wabariki, walinde tangu sasa na hata milele. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu awabariki. Nendeni kwa amani ya Bwana, mjifunze kwa amani ya Bwana.
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Amenena, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Amenena, amenena mwenyewe, haleluya,
Shangilie Bwana Yesu. Ungana na wenzetu praise team tunapokwenda kutafakari neno la Mungu asubuhi ya leo. Fungua moyo wako mahali hapo ulipo ili umkaribishe Yesu Kristo aweze kuingia ndani ya moyo wako. Wimbo namba 10. Wimbo namba 10. Tukifika lile fungu la mwisho, fungu la 4, tutasimama wote. Tukifika fungu la 4 tutasimama wote. Wimbo namba 10.
Bwana anakuja, twendeni kumlaki Bwana Mungu wa majeshi. Iwasheni mioyo tukampokee huyo mwenye utukufu. Karibu Bwana njoo, karibu Bwana njoo, shinda pamoja nasi. Wewe ndiwe mfalme, mfalme wa mbinguni, utulishe wenye njaa. Wewe ndiwe mwanga, sisi tu vipofu, tufanye tuone tena. Karibu Bwana njoo, karibu Bwana njoo, shinda pamoja nasi. Wewe ndiwe njia, tutakufuata, turudi kwa Baba yetu. Wewe ndiwe kweli, utuangazie, tusije tukapotea. Karibu Bwana njoo, karibu Bwana njoo, shinda pamoja nasi. Hosana, hosana, huyo mbarikiwa anakuja kwetu sisi, aja kutulisha na kutugawia matunda ya ukombozi. Karibu Bwana njoo, karibu Bwana njoo, shinda pamoja nasi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametujalia tena neema kwa ajili ya kuona mwezi huu wa 12 kwa neema yake, lakini isitoshe pia hata kwa ajili ya Jumapili hii ya kwanza katika mwezi huu wa 12. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kutupa neema hii. Kitafakari, wapo ambao ulikuwa nao mwezi wa 11 lakini leo hawapo kwenye huu mwezi wa 12. Tumesikia pia habari za wenzetu wametwaliwa kutoka kwenye haya maisha. Sisi ni kitu gani hata tuweze kupata hii neema Ya kuwepo mahali hapa. Si hivyo tu, tunamshukuru Mungu kwamba ametusaidia katika nyakati zote ambazo ametupa kuwepo hapa duniani, kuanzia Januari mpaka huu mwezi wa 12. Haikuwa rahisi, isipokuwa ni mkono wa Bwana umetusaidia. Ukitafakari tangia Januari ni mambo mangapi ambapo umeyapitia. Wakati mwingine hata ukipewa nafasi ya kusimulia unaweza muda usitoshe, lakini inabaki kwako wewe, siri yako na wewe na Mungu wako, kwamba Mungu amefanya kwako, Mungu amekutendea. Kuna wakati kwenye maisha yako ilikulazimu kufanya maamuzi magumu, lakini katika maamuzi hayo magumu bado Mungu ameendelea kuwa upande wako. Kuna wakati ulipanga kufanya mambo katikati ya mwaka huu, kuna wakati hayajafanikiwa, si ndio jamani? Kuna wakati hajafanyaje? Hajafanikiwa. Lakini kutokufanikiwa kwa mipango na mambo ambayo ulikuwa umepanga haikusababishi wewe kutokumwambia Mungu asante. Kuna wengine tumepoteza wapendwa wetu ambao tulikuwa tunawapenda. Wakati mwingine uliuguza kwa muda mrefu, wakati mwingine hata hujauguza, ni vifo vya ghafla vimetokea. Lakini katika uchungu huo huo, katika maumivu ulio nao, bado Mungu ameendelea kuwa msaada kwako na unaishi na unafanya kazi zako. Lakini kuna watu ambao tumepoteza vitu vyetu, mali zetu, vitu vya thamani. Lakini katika kupoteza huko huko bado hakukufanyi wewe kuwa Mungu ni Mungu kwako, na hakukufanyi wewe kuacha kumwambia Mungu asante. Kuna wakati Mungu amekuruhusu umeishi na watesi. Inawezekana ni kwenye biashara watesi wapo, inawezekana ni nyumbani, ni kazini, mahali popote pale umeishi na watesi. Lakini katika kuishi na watesi huko huko bado Mungu anakupa kutoboa, bado Mungu anakupa mpenyo, bado Mungu anakusaidia, na watesi wako wanaendelea kushuhudia yale ambayo Mungu anakufanyia. Kwa nini usimwambie Mungu asante? Kwa hiyo ukitafakari mwenendo mzima wa maisha yako kuanzia Januari mpaka mwezi huu wa 12, yani ni lazima umwambie Mungu asante. Haijalishi umepoteza, umefanikiwa, umepita kwenye uchungu mwingi, bado Mungu ataendelea kuwa Mungu kwetu. Kwa hiyo hebu chukua nafasi ya dakika kadhaa kumwambia Mungu asante. Umesafiri salama, umerudi salama. Kuna ambao wamesafiri hawakuweza kurudi tena walikotoka, lakini wewe umeenda kwenye ruti zako, umefanikiwa, umefanya nini. Usije ukafikiri kwamba ni kwa nguvu zako. Usije ukafikiri kwa sababu umepanda ndege ndio imekusaidia. Usije ukafikiri kwamba kwa sababu umepanda mabasi ya VIP ndio maana umefika salama. Hapana, ni mkono wa Mungu ulikuwa juu yako. Ni mkono wa Mungu ulikuwa juu yako. Inawezekana katika mwaka huu hujafanikiwa kwa chochote, ila unapumua, unatembea, hayo ni mafanikio makubwa. Kuna matajiri wameondoka, wameacha mali, hawapo. Walitamani kuwa na uhai ulio nao, hawapo. Lakini wewe unapumua, unatembea, unacheka, unafurahi. Kuna watu hawana furaha na mali na nini walivyo navyo. Uongo kweli? Hawana nini? Hawana furaha. Lakini wewe una furaha, una amani, hata kama umelala njaa, bado Mungu amefanyika baraka kwako na msaada kwako. Kwa hiyo tunaposema ya kwamba tunakwenda mbele za Mungu kumshukuru, wewe mwenyewe unajua ni vitu gani ambavyo Mungu amefanyaje, amekufanyia. Nenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu, ukimwambia Mungu asante. Mwambie tu Mungu asante. Mwambie tu Mungu asante. Tumesoma Zaburi ya 92 hapa, mstari wa kwanza hadi wa pili. Sema ni neno jema kumshukuru Bwana Na kuliimbia jina lake yeye aliye juu. Ni neno jema, ina maana ni vizuri sana kumwambia nini? Kumwambia Mungu asante. Praise, karibuni kwa wimbo ambao utatupeleka kwenye maombi ya shukrani. Wewe tafakari njia zako, tafakari. Umeenda shule, umerudi vizuri. Wengine mmefanya mitihani ya form 4, ya form 2, mmemaliza. Wengine mmegraduate hapa vyuo vikuu kwa neema ya Mungu. Unaona watu tu wamejipost huko, mtu anakuambia nimemaliza, haikuwa rahisi. Isiishie tu hivyo, sogea madhabahuni kwa Mungu, umwambie Mungu asante. Wengine mmefanikiwa kupata watoto, wengine mmefunga ndoa, mmepata wachumba, mwambie Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe.
Twakupa utukufu na heshima, twakupa utukufu na heshima, wewe ni Mungu wastahili sifa, wewe ni Mungu wastahili sifa. Twakupa utukufu, twakupa utukufu na heshima, twakupa utukufu na heshima. Wewe ni wastahili, wewe wastahili, wewe ni Mungu wastahili, wewe ni Mungu wastahili, wewe ni Mungu.
Mtakatifu, unastahili sifa. Ni kweli Bwana unastahili sifa. Hatuna Mungu mwingine anayestahili sifa kama wewe. Ndio maana Bwana, watoto wako tuko katika nyumba yako asubuhi ya leo tukija kukuabudu, maana ni wewe peke yako unastahili sifa, ni wewe peke yako unastahili kuabudiwa. Hatuna Mungu mwingine isipokuwa ni wewe Bwana. Ndio maana tunasema ni wewe peke yako unastahili sifa. Pokea sifa Bwana, pokea shukrani zetu, pokea utukufu, maana ni wewe peke yako Bwana umetusaidia, ni wewe peke yako Bwana umetuwezesha. Ndio maana tunakuinulia sauti zetu, tunakuinulia shukrani zetu, tukisema unastahili sifa Bwana, unastahili kuinuliwa, unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa. Pokea sifa zetu Bwana, pokea shukrani zetu. Asante Bwana kwa ajili ya Jumapili ya kwanza katika mwezi huu wa 12. Asante kwa ajili ya neema ambayo Bwana imetuongoza katika miezi yote ambayo Bwana umetupa kwa neema yako na kwa msaada wako kuishi. Hatimaye Bwana ukatupa tena kuona mwezi huu wa 12 kwa neema yako na kwa msaada wako. Hatukustahili Bwana, bali neema yako ndio imetustahilisha. Asante kwa jinsi ambavyo Bwana umetutetea, umetupigania katika nyakati zote, umetupa pumzi ya uhai, umetupa afya njema, umeiongoza miguu yetu Bwana salama, umetukinga na hatari za kila namna, umetuepusha na maadui zetu, umetuepusha na watesi wetu, umetuepusha na ajali njiani, umetuepusha na magonjwa ya kila namna. Bwana, tunasema asante, asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa ajili ya nyumba zetu, asante kwa ajili ya watoto wetu, asante kwa ajili ya wenzi wetu, asante kwa ajili ya waume wetu na wake zetu, asante kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki, asante kwa ajili ya kanisa lako, asante hata kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, asante kwa ajili ya kazi zetu, asante kwa ajili ya Shughuli zetu mbalimbali, inawezekana za ofisi, inawezekana ni biashara, inawezekana ni mashamba, inawezekana ni kwenye mifugo. Asante Bwana kwa jinsi ambavyo umetusaidia na kutubarikia. Haijalishi tumepita kwenye nyakati gani Bwana, inawezekana ni nyakati za kukataliwa, ni nyakati za mateso na huzuni, ni nyakati za kupoteza vitu vyetu, ni nyakati ya kupoteza hata wapendwa wetu. Baba, hata katika nyakati hizo zote, wewe Mungu hujatuacha, wewe Mungu hujatuacha, wewe Mungu hujatuacha, wewe Mungu hujatuacha. Umeendelea kufanyika msaada kwetu, umeendelea kufanyika mfariji kwetu, umeendelea kufanyika kimbilio kwetu. Hivyo Baba, tunalitukuza na kuliinua jina lako. Pokea shukrani zetu Bwana, pokea sifa zetu, pokea tukuzo Bwana, pokea utukufu mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya baraka mbalimbali ambazo Bwana umetubarikia sisi watoto wako. Zipo ulizokuomba, zipo ambazo Bwana hata hatujaomba. Wewe Bwana umefanya, wewe Bwana umefanya. Tunakuinulia shukrani zetu, tunakuinulia sifa zetu. Pokea sifa Bwana, pokea shukrani zetu, pokea tukuzo Mungu wetu mtakatifu. Baba, tunaendelea kusema asante. Asante kwa ajili ya Jumapili hii ya kwanza. Tunaomba neema ambayo Bwana imetusaidia kipindi chote cha mwezi wa 11, neema ambayo imetusaidia katika miezi yote 11 Bwana, hiyo neema isituache tena katika mwezi huu wa 12, katika siku ambazo zimebaki Bwana, hiyo neema yako Bwana iendelee kutusaidia tuweze kumaliza vyema katika mwezi huu wa 12 na tuweze kumaliza kwa ushindi katika mwezi huu wa 12 na hata katika mwaka wa 2025. Tunaomba neema yako Bwana, tunaomba kibali chako Bwana kitembee nasi, maana pasipo msaada wako sisi hatuwezi, sisi hatuwezi, sisi hatuwezi. Tunaomba Bwana ukatusaidie. Tunajua tunapita kwenye nyakati ngumu, tunapita kwenye nyakati zenye maswali mengi, tunapita kwenye nyakati ambazo hatujui hatima zetu, hatujui hatima za maisha yetu, hatujui hatima za watoto wetu, hatujui hatima za kanisa lako, hatujui hatima ya taifa letu la Tanzania. Lakini Mungu tunapokutazama, lakini Mungu tunapoliitia jina lako, lipo tumaini tena, upo msaada tena, lipo tumaini tena. Baba, Baba, tunakataa roho ya hofu, tunakataa roho ya uoga, tunakataa roho ya mashaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Amani yako Bwana ambayo tumetembea nayo katika mwaka huu, tunaomba Bwana, adui asije akaigusa amani yetu, adui asije akaigusa amani yetu. Tunaomba amani yako Bwana, tunaomba msaada wako, tunaomba msaada wako Yesu, tunaomba amani yako, tunaomba msaada wako, tunaomba Mungu utusaidie. Sante Bwana, sante mfalme wa amani, sante Jehova, sante kwa sababu umezikubali shukrani zetu, kwa sababu Mungu kwa kupitia shukrani unaendelea kufanya, unaendelea kutusaidia, unaendelea kututetea hata pale ambapo hatuoni mpenyo. Mungu unaenda kufanya. Libarikiwe Mungu na kutukuzwa jina lako. Pokea sifa Baba, pokea shukrani zetu. Sante Bwana. Roho Mtakatifu wako akatufundishe, akatusaidie, akatuelekeze, maana kwa akili zetu na kwa fahamu zetu hizo ndogo hatuwezi, ila kwa sababu tunaye mwalimu ambaye ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu utufundishe, utuelekeze. Sante Bwana, sante Yesu, sante Mfalme wa amani. Nina ushuhuda we Yesu wetu anafanya, anafanya tena na tena.
Anafanya tena na tena, nina ushuhuda.
Nina ushuhuda, huyu Yesu kweli anafanya tena na tena, anafanya tena na tena, anafanya tena na tena. Nina ushuhuda, huyu Yesu kweli anafanya, anafanya tena na tena, anafanya tena na tena. Nina ushuhuda, ushuhuda.
Amen, amen. Pigieni Bwana Yesu makofi mengi mengi, kwa sababu tunao ushuhuda. Yesu anafanya tena, anafanya tena na tena. Amen. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tunapata neema tangia Januari mpaka Disemba, hata mafua hatuumwi jamani. Wakati huo hatuna hela, si ndio? Tunaishi kubangaiza. Lakini Januari mpaka Disemba hatujaumwa, hatujapata paracetamol, hatujaenda wapi? Hospitali. Huo ni ushuhuda mkubwa sana. Kwa hiyo tunao ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie kusoma kwa haraka haraka neno ambalo tumepewa kutafakari, tukiongozwa na kichwa kinachosema changamkeni mkombozi yu karibu. Na masomo tumepewa kusoma Zaburi ya 68 mstari wa kwanza hadi wa 5, Luka 1:67 hadi 75, Thesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi wa 11. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira, hamna haja niwaandikieni, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati usemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu, hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si wana wa usiku wala giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Maana walalao usingizi hulala usiku pia, na wale walewao hulewa usiku. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo, na chapeo yetu iwe tumaini la wokovu. Kwa kuwa Mungu hakuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye, kwamba twakesha au kwamba twalala. Basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake vile vile kama mnavyofanya. Amen. Kwamba tulishafundishwa siku ya Bwana ipo na itakuja, lakini pia hiyo siku itatokea kama mwivi anapokuja kuvamia kwenye nyumba. Bwana asifiwe. Jamani, si tunajua tunavamiwaga na vibaka? Si tunafahamu hivyo? Na tungejua hiyo siku vibaka wanakuja, sungekesha. Sungekesha, unasubiri kibaka haje ili umtungue. Lakini kwa sababu hujui, utalala usingizi na asubuhi utakuta matairi ya gari yamefanyaje? Yamechukuliwa. Utakuta TV ndani imechukuliwa. Utakuta vitu vyako vimechukuliwa. Vimechukuliwa na nani? Na mwizi. Utanungunika nungunika pale, ila ndio hivyo ameshafanyaje? Amefanya. Mtume Paulo anawaambia ndivyo itakavyokuwa siku ya Bwana, kwamba Bwana atakuja kama mwizi. Kama Kuja, basi ungekaa tayari kumsubiri. Lakini kwa sababu hujui, tunapaswa kukaa tayari wakati wote, majira yote na saa zote. Huo wakati wa Bwana unapofika, basi akukute uko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anaendelea kuwakumbusha ya kwamba mnapaswa kuwa tayari, maana siku hiyo myaonapo, anasema bali nyinyi wakati usemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu ujiapo na kwa ghafla, kama vile utungu mjiavyo mwanamke mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Anaendelea kuwaambia siku ya kuja kwa Bwana ni sawa na mwanamke ambaye ana mimba atakapopata uchungu, manake alikuwa hajui. Bwana asifiwe. Inakuja ghafla, na ndivyo hivyo siku ya Bwana itakavyofanyaje, itakavyokuwa. Tunachopaswa kukifanya ni kuendelea kujiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, umejiandaa? Muulize, umejiandaa? Ndugu zangu, Mtume Paulo anawaambia mstari wa 5, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza, basi tusilale usingizi. Anawaambia mmeshafundishwa, mmeshabatizwa, mmeshashika neno la Mungu, mnashiriki mwili na damu ya Yesu vizuri, mnahubiriwa, mnafundishwa semina kila wakati. Ninyi ni wana wa nuru, ni wana wa mchana, si wana wa giza. Basi tusilale usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia basi tusilale usingizi. Kulijua neno la Mungu haitoshi. Kuitwa tu mwana wa nuru haitoshi. Kuna vitu vya ziada ambavyo unapaswa kuvifanya wewe kama Mkristo kwa habari ya ile siku ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuingia kanisani kila wakati na kutoka, kutoa sadaka zako nyingi, kuitwa tu Mkristo haitoshi. Kuna vitu vya ziada ambavyo unapaswa kuvifanya. Anawaambia kwa kuwa ninyi ni wana wa nuru, ni wana wa mchana, basi tusilale usingizi, kesheni. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwana wa nuru haitoshi tu kuwa Kristo atakapokuja atakukuta uko tayari. Sisi sote si ni wana wa nuru jamani? Kwa sababu tumekombolewa kutoka kwenye utumwa wa dhambi, tumetolewa kwenye giza, tumewekwa wapi? Nuruni. Shida inakuja ni kumaintain, kukaa kwenye huo wana wa nuru. Kukaa kwenye huo wana wa nuru. Ndiyo tumekombolewa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Kumaintain, kukaa hapo kwenye huo wana wa nuru. Anawaambia nyinyi ni wana wa nuru, ni wana wa mchana, si wa giza wala wa usiku. Msije mkabweteka, basi kesheni na kuwa na kiasi. Ndugu yangu, kubatizwa, kushiriki mwili na damu ya Yesu haitoshi. Ni lazima kuna kazi ya kufanya, kuna kukesha, kuna kuwa na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Swali ni kwamba je, sisi ambao pia ni wana wa nuru, sio wana wa giza, ni kweli tunaendelea kuwepo kwenye hiyo nafasi ya kuitwa wana wa nuru? Hebu muulize jirani yako, ni kweli na wewe uko kwenye hiyo nafasi ya kuitwa mwana wa nuru, sio mwana wa giza? Je, unakesha na unakuwa na kiasi? Kukesha maana yake ni kwamba sawa, tumekwisha kuitwa wana wa nuru, sio wana wa giza, na kweli unaijua kutoka moyoni mwako kwamba kweli mimi ninapotembea ni kweli ni mwana wa nuru. Maana yake hata ukitembea huko barabarani watu wanakushuhudia. Je, una maintain? Paulo anapoambia basi msilale, kesheni tena muwe na kiasi, maana yake endelea kuchochea Huo wokovu wako. Endelea kuishi maisha ya kumtegemea Kristo, maisha ya kumpendeza Mungu, ndio maana yake. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo, nafikiri mlango ule wa 3, anasema ninajua ya kuwa unayo majina ya kuwa hai, lakini umefanyaje? Umekufa. Ni watu ambao walibatizwa, ni watu wanaoshiriki meza ya Bwana, ni watu ambao tunaitwa kina Beatrice, ni watu ambao wanaitwa kina John, kina Joyce. Majina haya yanatuonyesha kwamba sisi ni wana wa nuru. Je, ni kweli sisi ni wana wa nuru au tumekufa? Tunakesha? Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo anawaambia Wathesalonike, pamoja na kwamba ninyi ni wana wa nuru, mmeshafundishwa kwa habari ya kurudi kwa Kristo, na Kristo atarudi ghafla kama vile mwivi atakapokuja kwenye kuvamia nyumba yako. Haitoshi kuitwa tu wana wa nuru, kuna kazi ya kufanya, ni kukesha na kuwa macho na kuwa na kiasi. Ndugu zangu, sisi ni wana wa nuru, tunapaswa kumaintain hiyo hali ya kuwa wana wa nuru, ili Kristo atakapokuja basi atukute tuko tayari. Tumeambiwa na taa zetu ziwe zinafanyaje? Zinawaka. Taa zetu ziwe zinawaka. Ninarudia tena, kubatizwa haitoshi. Kushiriki mwili na damu ya Yesu Kristo haitoshi. Tunatakiwa kukesha muda wote. Mawasiliano yako na Mungu, yani network iwe active. Network ya kwako na Mungu iwe nini? Yaani we mawasiliano yako na Mungu saa zote yawe ni mazuri, yanawaka hivi wakati wote. Kwa nini? Kwa sababu Yesu atarudi na hatujui atakuja wakati gani na majira yapi. Je, akirudi atakukuta bado wewe ni mwana wa nuru? Atakukuta bado unamtegemea? Atakukuta bado umeishika na kuilinda imani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, peke yetu hatuwezi. Mtume Paulo anaendelea kuwaambia Wathesalonike ya kwamba pamoja na kwamba nyinyi ni wana wa nuru, ni wana wa mchana, si wana wa giza wala wa usiku, basi msilale usingizi, kesheni, lakini mkiwa na kiasi. Maana ya kuwa na kiasi ni kutambua majira, ni kutambua vitu ambavyo unavyovitenda, ni kuwa na hekima ya kufanya mambo, ni kuwa na hekima ya kufanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anawatia moyo akiwaambia, pamoja na hayo, Yesu anaporudi haji kwa ajili ya kuwahukumu, kwa sababu nia ya Mungu sio kutuhukumu. Nia ya Mungu ni kutupa nini? Wokovu. Tunachopaswa sisi ni kuendelea kuwa wana wa nuru na wala sio wana wa giza. Ni kuendelea kukaa vizuri mbele za Mungu, ni kuendelea kutengeneza njia zetu, ni kuendelea kuishika imani, ni kuendelea kuwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Nia ya Mungu kuja kurudi kwa Kristo tena mara ya pili si kuja kuhukumu tu ulimwengu, ni kuokoa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia ili uendelee kuweza kuishi kwenye wana wa nuru, ishike imani, ilinde imani, uwe na upendo. Lakini anasema, anawaambia farijianeni kwa maneno hayo, kwa maana kwamba sisi ambao ni wana wa nuru, sisi ambao tayari tunaijua kweli ya Kristo, pamoja na kukesha, pamoja na kutokulala, pamoja na kutengeneza njia zetu, hatupaswi kuacha kuwatia wengine moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kazi ya kanisa, kuwatia wengine moyo, kuwafariji kwa habari ya kuja kwa Kristo, kwa habari ya kuilinda imani, kwa habari ya kutengeneza njia zetu, kwa habari ya taa zetu kuwaka wakati wote, kwa Kwa habari ya moyo wetu, mioyo yetu kuwa macho wakati wote, kwa maana ya kutengeneza njia zetu. Yaani moyo wako, maisha yako, wokovu wako, yaani hata siku moja pasisome betri low. Pasisome nini? Betri low. Yaani muda wote wewe chaji, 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 ili Kristo atakaporudi basi akukute uko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, hata tunapokuwa kanisani kuna wakati tunaimba mapambio, lakini mioyo yetu tumelala usingizi. Kuna wakati sisi kama watumishi tunahudumu madhabahuni, lakini mioyo yetu tumelala usingizi. Kuna wakati unaingia kwenye ibada na kutoka, yani kuna watu ambao hatujawahi kuacha ibada Januari to Disemba, lakini mioyo yetu imelala nini? Usingizi. Tusilale usingizi. Tusilale usingizi. Wapendwa, amkeni, changamkeni, busti. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni hii: leo uko kwa Kristo, ukitoka hapa unakwenda kufanya mambo mengine. Jua umelala usingizi. Jua umelala usingizi. Unaimba mapambio sana, tunasifu sana. Wewe unatupeleka kwa Kristo sisi. Ukiabudu hapa tunabubujika, lakini moyo wako umefanyaje? Umelala usingizi. Amka. Maana yake ni kwamba tunamchanganya Kristo na mambo ya nini? Ya dunia. Ukitoka kanisani unapitia kidogo kwenye mululu, mnafanya mambo mengine ya ajabu ajabu, moyo wako umefanyaje? Umelala usingizi. Tunatoa sadaka nyingi, mioyo yetu imefanyaje? Imelala usingizi. Leo tuamke, tuamke. Mwambie jirani yako, amka kwenye huo usingizi. Amka kwenye huo usingizi uliolala. Maana Kristo akirudi atakukuta bado umelala. Anachotaka Kristo akirudi akukute uko tayari, uko macho. Maana yake ni kwamba mahusiano yako na Mungu ni mazuri. Mahusiano yako na Mungu ni mazuri. Tusije tukaambiwa tuna majina mengi ya kuwa hai, lakini tumefanyaje? Tumekufa. Leo tunapoambiwa kuchangamka, ndugu yangu, amka kwenye huo usingizi, jina lako lipate kuwa hai na uitwe mwana wa nuru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ili Kristo basi atakaporudi akukute uko macho na uko tayari. Na wale ambao hatujiandai ndo hao tunaosumbuka. Hivi itakuwa lini? Hivi ni lini Kristo atarudi? Siri pekee anayejua ya kurudi kwa Kristo iko kwa Mungu. Iko kwa nani? Iko kwa Mungu. Yesu anasema tujiandae. Yesu anasema tujiandae. Katika siku hii ya Bwana ya pili katika Majilio, tunakumbushwa juu ya kuja kwa mkombozi wetu Yesu Kristo. Na mkazo wa siku hii si hukumu, bali ni kumpokea Kristo anayeleta matumaini ya maisha mapya. Mkombozi anayekuja kutuonyesha hali ya maisha ya sasa na kuleta, anayekuja kukomesha hali ya maisha ya sasa na kuleta maisha mapya. Majilio ni kipindi cha kuamshwa tena kutoka usingizini, usingizi wa kiroho, na kutambua ya kwamba tunapaswa kutembea nuruni, tunapaswa kuendelea kuishi maisha ya kukesha. Ndugu zangu, Mtume Paulo katika somo la leo anatuhimiza tuchangamke, tusilale usingizi, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Tukeshe na kuwa na kiasi. Mungu atusaidie sana tunapokuwa kwenye majira haya ya Majilio, tujue ya kwamba tunapaswa kukesha. Tujue ya kwamba tunapaswa kuendelea kuishikilia ile nafasi ya uwana wa nuru. Uwana wa nini jamani? Wa nuru. Tusije tukawa na wagiza.
Na tukeshe na tuwe na kiasi na tuilinde imani. Imani ni silaha ya Mkristo ambaye anakesha. Upendo ni silaha ya Mkristo ambaye anakesha. Ukizishika hizo silaha mbili, imani na upendo, kama Mtume Paulo alivyoambia Wathesalonike, hakika itakusaidia wewe kuwa tayari hata pale Kristo atakaporudi. Usikubali mtu aiguse imani yako. Usikubali mtu akusababishe uuache upendo. Hizo ni silaha za Mkristo. Hizo ni silaha za mtu anayekesha, anayemsubiri Kristo kuja kulichukua kanisa. Ilinde imani kama askari, ilinde imani kama mtu ambaye anayemsubiri Kristo. Usipoilinda imani, ni rahisi sana kutolewa kwenye nuru ya Kristo na kuingizwa kwenye giza. Mungu atusaidie na Mungu atufanye tuweze kusimama imara na tuwe tayari kwa ajili ya kuja kwake Kristo. Na Mungu alibariki neno lake tangu sasa na hata milele. Amen. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neno hili la uzima. Tunajua mfalme wa amani, peke yetu hatuwezi kulielewa neno hili, lakini kwa sababu umetupa mwalimu ambaye ni Roho Mtakatifu, ninaomba Roho Mtakatifu chukua nafasi yako kufundisha, kuelekeza, kutusaidia, maana pasipo msaada wako sisi hatuwezi. Msaidie mama yule, msaidie baba yule, msaidie kijana yule, msaidie binti yule. Zaidi sana tunaomba Mungu ukatuamshe kwenye usingizi tuliolala. Wakati mwingine tumelala hatujui kama tumelala. Wakati mwingine tunatumika tukijua tuna matumaini ya kwamba tunafanya vyema mbele zako, hatujui, kumbe tumelala usingizi. Roho Mtakatifu tuamshe. Roho Mtakatifu tutoe kwenye huo usingizi. Roho Mtakatifu tusaidie tuendelee kumaintain kukaa kwenye nuru na wala sio giza. Roho Mtakatifu tufundishe, tukumbushe wajibu wetu. Peke yetu hatuwezi. Tusaidie sisi kama kanisa lako. Tunatamani Baba utakapokuja tuwe tayari. Tusaidie kutambua majira na nyakati. Tusaidie kutambua kujiliwa kwetu, maana pasipo kutambua majira na nyakati hatutaweza. Baba, kama Mtume Paulo alivyozungumza na Wathesalonike kwamba kwa habari ya nyakati na majira sitaki kuyazungumza hayo kwa sababu mnayafahamu. Tunahubiriwa kila siku, tunafundishwa kila siku, tunaelekezwa kila siku na watumishi wako. Wakati mwingine akili zetu, mioyo yetu imekuwa haisikii. Tumekuwa na kiburi, kiburi cha uzima, kiburi ambacho hakitusaidii, kiburi ambacho mwisho wa siku ni maangamizo. Tupe moyo wa kusikia, tupe moyo wa unyenyekevu, ili nasi basi Baba, kama Paulo alivyoambia Thesalonike ya kwamba ninyi ni wana wa nuru, wala haina haja ya kuwa na hofu na hiyo siku, kwa sababu tayari mmekwisha kujiandaa. Basi nasi tusiwe na hofu tunaposikia kuitwa kwetu na hata tunaposikia kwa habari za kuja kwako Kristo. Tuifurahie hiyo siku, maana tunajua kwamba tuko tayari na taa zetu zinawaka. Tusaidie sisi kama kanisa lako. Utakapokuja basi Baba, tuweze kuwa tayari na utuchukue kwenda kwako mbinguni. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Neno la Mungu takata lililotoka mbinguni, ambalo moto na panga haviwezi kulishinda, twakushika siku zote maishani na kufani.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana Listi kwa ajili ya huduma ambayo umeitoa asubuhi ya leo, neno la Mungu. Mungu aendelee kukubariki sana, aendelee kukuinua zaidi na zaidi.
Hebu tumpe Bwana Yesu utukufu mwingi kwa ajili yake. Asante sana. Asante sana, Mungu akubariki sana sana. Tumebaki na toleo letu moja. Shukrani ya pekee kwa Wakristo wote. Kama hujapata bahasha basi tuomba waweze kupata bahasha ili uweze kupata neema hiyo ili tuweze kumshukuru Mungu wetu. Tayari tumeshaomba, mtumishi ametuongoza kwenye maombi. Tunaishadi kwenda kumtolea Mungu sadaka hii kwa Wakristo wote. Leo ni siku ya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya baraka zake Bwana. Tutaimba wimbo namba 273, kumtegemea Mwokozi. Wimbo namba 273, mtegemee Mwokozi wetu katika maisha yetu yote. Wimbo namba 273, kumtegemea Mwokozi, tukiwa tunamtolea Mungu sadaka zetu. Kama hujapata bahasha, naomba mzee rudishe chombo huku nyuma kidogo. Hujapata bahasha, basi wasiliana na wazee ili uweze kupata huduma hiyo, tuweze kumtolea Mungu wetu vizuri. Kumtegemea
Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti.
Tuombe. E Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi, kwa hiyo twakusihi yapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, yatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini?
Ukarimu wake wote aliyotutendea
Nitakipokea kikombe cha wokovu
na kulitangaza jina la Bwana.
E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako,
Umevifungua vifungo vyangu
nitakutolea dhabihu ya kushukuru.
na kulitangaza jina la Bwana.
Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaombea serikali yetu, ipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu, watoto wako Mchungaji Ernest Ambalangu, Debora Albert, Josephat Mwanri, Mabala Mboje, Mary Kweka, Joyce Mdeme, Nasho King Koshani, Chatawelu Zabron. Baba, watoto wako ni dhaifu katika mwili huu, naweka mikononi mwako Mungu mwenye nguvu, wewe uponyaye Baba, mganga mkuu, katika jina la Yesu muinue mtoto wako huyu Baba. Huo ugonjwa, huo dhaifu ndani ya mwili huu ninaukemea katika jina la Yesu Kristo. Uachie huo mwili katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ipite katika mwili huo katika jina la Yesu. Muimarishe Bwana, umponye na kumsimamisha tena katika nguvu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, mimina nguvu zako ndani yao e Bwana, mimina nguvu zako ndani ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Muimarishe e Bwana, wewe utupae nguvu na afya. Baba, tunaomba katika jina la Yesu Kristo, wape afya Baba, mpe afya mtoto wako huyu, mpe afya e Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa uponyaji wako Baba. Utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama tunasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe kutoka uovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Bwana akae nanyi. Tumuhimidi Bwana. Pokeeni baraka zake Bwana ninyi nyote mnayemtegemea Yesu Kristo aliyetufia pale msalabani. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na Bwana anawape amani yake ninyi nyote. Bwana wabariki walinde tangu sasa na hata milele. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendo yangu yoyote uyatengeneze Yesu, uniongoze popote nitakapokuwa leo. E Bwana, Usikie kuomba kwetu. Amen. Pendo wa sharika, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba nilete matangazo machache ya siku ya leo. Kwanza kabisa niwakaribishe wageni wote waliofika kusali pamoja nasi katika ibada yetu hii ya kwanza. Wageni karibuni, msimame mtupungie mkono. Wageni karibuni. Asante sana, sisi sote ni wageni wa Bwana Yesu. Tujikaribisha na kujipongeza kwa makofi ya Utatu Mtakatifu. Barikiwa na Bwana Yesu na watakia amani yake Bwana. Tangazo letu la pili pia, mchungaji kiongozi na mkuu wetu wa jimbo amekwenda katika jimbo la Tinde kwa ajili ya ibada ya kumstafisha mchungaji Mariko Gunda wa usharika wa Luhumbo Didia. Siku ya leo amefuatana na baadhi ya wachungaji katika jimbo letu hili. Kwa hiyo tuendelee pia kuwaombea ibada ambayo inategemea kuanza majira ya saa 3. Kwa hiyo tuendelee kuwaomba Mungu wetu wale wote waliofuatana pamoja nao basi ili waweze kurudi salama. Na jambo la tatu, aleta kwenu kuhudhuria maombi ya kufunga mwaka. Maombi ya kufunga mwaka, Morning Glory asubuhi na Evening Glory asubuhi. Kwa hiyo tunawakaribisha Wakristo wote kwenye maombi haya ya siku 21 ambayo yalianza tangu siku ya Jumapili, na tunaendelea nayo mpaka Jumapili tena ya tarehe 21 tutaweza kumaliza maombi yetu. Maombi yatakuwa yanaanza saa asubuhi saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 1 kamili asubuhi, na jioni saa 12 kamili hadi saa 1 kamili usiku. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote. Na tangazo langu la nne pia hapa kwamba kuanzia tarehe 14 Jumapili hii inayokuja hadi tarehe 21 ya mwezi wa 12 2025 tutakuwa na semina ya kufunga mwaka. Semina ya kufunga mwaka. Semina hii itakuwa inaanza saa 10 kamili jioni hadi saa 12 kamili jioni. Kwa hiyo watu wote tunawakaribisha sana sana kuhudhuria semina hiyo. Kwa hiyo niwakaribishe wote kwa ajili ya kumshukuru Mungu wetu kumaliza mwaka huu wa 2025 na kukaribisha mwaka wa 2026. Kwa hiyo niwakaribishe wote, na Jumapili karibuni pia tutaendelea na semina yetu, atakuwepo mtumishi ambaye tutakwenda kufunga mwaka pamoja naye. Na jambo la tano, leo jioni tunaendelea pia kuhamasisha Wakristo tuhudhurie ibada yetu ya maombi inayoendelea mahali hapa. Pia leo jioni tutakuwa na mtumishi ambaye anatokea Shinyanga. Kwa hiyo muda ni saa 12 kamili jioni hadi saa 1 kamili leo. Lakini kesho pia tunaendelea na Morning Glory asubuhi na Evening Glory jioni. Kwa hiyo niwakaribisha sana leo Jumapili tujitokeze kwa wingi zaidi ili tuweze kuendelea na maombi yetu. Maombi ni silaha. Tunapomwomba Mungu wetu tunapata baraka zake Bwana. Bwana wabariki sana kwa matangazo haya na yawasilisha kwenu. Karibisha katibu wetu wa usharika sasa atuletee matangazo ya usharika.